Yes, bwana mtazamaji wa Anwaary TV, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa na taarifa kubwa ambayo tunaileta kwako ni taarifa kutoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Paul Makonda. Wao wametoa taarifa kwamba wamemteua msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba na Yanga ndugu Haji Sunday Manara ambaye ni diwani wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kuwa msemaji mkuu wa timu za taifa za Tanzania ambaye anakwenda kufanya kazi chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT. Ileweke hapo kwamba haendi kufanya kazi chini ya shirikisho la soka, hapana. Haji Sunday Manara anakwenda kufanya kazi chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT. Sasa kuna majukumu kadhaa wa kadha ambayo Haji Manara amepewa na wizara hiyo husika ambayo wizara ambayo inafanya kazi kwa kushirikiana na Baraza la Michezo Tanzania BMT. Majukumu hayo ni kusimamia brand za timu za taifa za wanawake, timu za taifa za wanaume, za vijana pamoja na zile senior team, kuzitangaza, lakini pia kutengeneza awareness kwa Watanzania, lakini pia kingine ni kuwaunganisha Watanzania na timu zao za taifa na kufahamu ni kipi kinachoendelea kuzihusu hizi timu, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba publicity ya timu zetu za taifa ipo chini sana. Tunatumia nguvu sana kuzitangaza timu za taifa, lakini bado imekuwa haijaonekana, matunda yake hayajaonekana. Kwa hiyo Haji Manara anakwenda kufanya kazi chini ya Baraza la Michezo Tanzania kuzisemea timu za taifa, kuhakikisha kwamba analeta umoja, anaongeza hamasa, anazitangaza brand za timu zetu zote za taifa, kuanzia za vijana, za wanawake mpaka timu za wakubwa kwa ngazi zote za chini mpaka juu. Na ufahamu tu ni kwamba unajua kwa siku za hivi karibuni ama miezi ya hivi karibuni timu za taifa za wanawake na za wanaume zimefanya vizuri sana. Kwa mfano katika msimu huu wa mashindano wa mwaka wa mashindano 2025-26 tunafahamu kwamba timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars ilicheza mashindano ya AFCON huko Morocco mwishoni mwa mwaka jana na ikaweka rekodi mpya ambayo haikuwahi kuwekwa hapo kabla ya kufika hatua ya mtoano ya 16 bora, hatua ambayo ilitolewa na Morocco, lakini hype inawezekana haikuwa kubwa sana ama msukumo haukuwa mkubwa sana. Kwa hiyo unapomleta mtu kama Haji Manara, ina maana anaelezea mafanikio kama haya ya timu zetu za taifa. Lakini juzi tu hapa tunataka kushuhudia timu zetu za taifa za vijana, tukianza na Serengeti Boys ambao kwanza walifanikiwa kukata tiketi ya kucheza mashindano ya kombe la dunia huko Qatar kwa vijana chini ya miaka 17. Lakini pia tunafahamu kwamba vijana hawa sasa hivi tunavyozungumza wapo katika fainali, wanakwenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON chini ya miaka 17. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zinahitaji publicity ya kutosha, zinahitaji kuzungumzwa na kuwafikia Watanzania waweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye taifa lao kuzihusu timu hizi za taifa. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea kikubwa cha kusifiwa kuhusiana na timu zetu za taifa ni timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 I think kama nitakuwa sahihi. Wao nao pia wamefanikiwa kukata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la dunia chini ya miaka 20, na hii inakuwa ni mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza walifanikiwa kwenda India mwaka 2022. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo yanahitaji mtu wa kuyazungumzia, yanahitaji mtu wa kuyasemea Na yaweze kufika mbali kwenye vichwa vya Watanzania, hata wale ambao hawaoni wapate kuyasikia. Kwa hiyo ni mtu gani sahihi ambao wizara imeona anafaa kwenda kufanya kazi kwenye Baraza la Michezo la Tanzania BMT? Ni Haji Sunday Manara, kwa sababu ni mtu ambaye ana kipawa cha kuzungumza, ni mtu ambaye ana kipawa cha kutengeneza ushawishi na maneno yake yakawaingia watu na wakaweza kumsikiliza pamoja na kumwelewa. Lakini ni mtu ambaye anapaswa pia kufanya kazi sambamba na vyama hivi ambavyo vipo chini ya BMT, kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania ukiachana kwamba ni timu ambayo ipo chini ya Tanzania, lakini inaratibiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kwa hiyo kwa kushirikiana Baraza la Michezo BMT, Haji Manara kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, nadhani wataifanya kazi hiyo kwa ukubwa, kwa sababu Haji ni mtu ambaye ana influence kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania based na historia na vitu ambavyo amewahi kuvifanya katika timu hizi kubwa, hususan klabu ya Simba kabla ya kuhamia kwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinaendelea katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Paul Makonda kumteua ndugu Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa timu za taifa kwa ajili ya kuzikuza, kuzitengenezea brand na kufikisha ujumbe wa sifa kwa Watanzania. We hope kwamba kwa kushirikiana naye Haji pamoja na watu tofauti tofauti katika sekta tofauti za kihabari hasa, naamini ataifanya kazi yake kwa usahihi. Bana, jina langu mimi ni Shabel Daniel, nyuma ya kamera ni Yusuf Ali Mpuma. Mpaka wakati ujao.